Za maisha yao. Lakini kiongozi wa upinzani nchini Uganda Daktari Kizza Besigye aliwaongoza wanaharakati wa haki za kibinadamu wa Uganda kuadhimisha mkutano wa kila mwaka wa haki za binadamu wa Uganda hapa jijini Nairobi. Maadhimisho hayo na maonyesho ya picha ni kumbukumbu ya matukio ya miaka miwili iliyopita wakati vikosi vya usalama vya Uganda vilishambulia raia na kuwaua makumi ya watu. Besigye alihimiza ukanda wa Afrika Mashariki kuangazia visa vya ukiukaji wa haki za binadamu unaoendelea nchini mwao. Kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua aliwataka Waganda kuwa na umoja katika harakati zao za ukombozi.
Brothers and sisters in Kenya, you started massive protest, which protests spread to the entire world. That is the reason why I'm still alive. This is a Ugandan issue, and we should be holding this conference in Uganda. It's very unfortunate that we cannot be in Uganda. We cannot mourn our people in Uganda.
Violence, the waves of abuses have been going on and they are endless. And that's why, in fact, in our region, we must focus on Uganda, because Uganda's abuses have also been internationalized. If we don't solve the problems in Uganda, this region will never settle.
I think there is a recession of democracy all over the world, and Kenya is no exception. Vigilance is the price of democracy. And let us stand in solidarity with each other and say there is no room for dictatorship in East Africa.